Dr. Mohamed, wapinzani wanadai kwamba ubaya ubwela nyinyi mtaishia kuufanya kwa timu nyingine, lakini pale ambapo mnakutana nao, hata kama wakipanga kikosi B, lazima alama tatu mziache.
Hayo ni maneno. Unajua Young Africa ushindi wao huwa ni nje ya uwanja. Ndio hicho kitu pekee ambacho nakitegemea. Kama uliangalia mechi ya Oktoba 8, mechi ambayo Ramadhani Kayoko mzee wa Zaburi 5 mstari wa 4 mpaka 6, ni mechi ambayo yeye ndo alikuwa man of the match. Unanielewa? Ukiangalia matukio leo nimepost video ile ya marejeo, matukio manne ambayo yalikuwa lazima iwe ni pigo la penalti. Labda huo mpira usiwe ni mpira duniani, huo ni mpira ambao wachezewa sayari ya saba. Lakini kama sayari hii ya tatu, maana yake ilikuwa lazima iwe ni penalti. Nimekuwekea hiyo video kwenye Instagram page ya Dr. Mohamed Hamis pale. Yanaonyesha matukio ambayo Kibu Denis aliangushwa kwenye penalty box. Pembezoni yupo refari Kayoko, mita 2 kutoka kwenye eneo la tukio, zaidi ya mara tatu na wachezaji tofauti tofauti wa Young Africa, lakini yeye refari hakuweza kuamua sio penalti, unanielewa? Lakini kuna goli ambalo sisi tulifunga, refari alilikataa. Lakini pia kuna goli ambalo kuna faulu ambayo ilichezwa ndani ya box, ifanyike madhambi ndani ya box, refari akaamua kuyatoa ndani ya box akaweka nje ya box. Kwa hiyo man of the match wa ule mchezo alikuwa Ramadhani Kayoko. Tuliwashinda kila kitu. First half tulipossess mpira kwa asilimia 59 kwa 41. Hiyo ni ball possession. Accurate pass ambayo tulitengeneza kipindi cha kwanza tulipiga pasi 324. Yao Yanga walipiga pasi 214 ambazo ni accuracy. Incomplete pass wao walikuwa na 106, sisi tulikuwa na incomplete pass 78. Unaelewa? Chance ambazo tumetengeneza sisi kwenye first half ya ile mechi ya Oktoba 8, tulitengeneza chance sita za magoli. Wao walitengeneza chance hii moja.
Moja.
Unanielewa? Second half tumepossess mpira kwa asilimia 54, wao Yanga 46. Takwimu zote zimetubeba sisi. Walitushindaje mpira? Walipata pigo moja la mpira uliokufa wa set piece, Chama akapiga, kipa wetu akafanyaje? Akarudisha ndani, akajifunga Kevin Kijiri.
Kijiri.
Unanielewa? Hapo ndipo waliponufaika. Na angalia sasa pigo lile la set piece. Mbali na kwamba walipata goli, lakini pia fasiji ya ile pigo alikuwa sahihi. Refa alipaswa aweke goal kick kwa sababu alionyesha ni indirect kick, sio direct kick. Na Chama aliweza kupiga direct kick ikaenda golini ikaokolewa. Kwa hiyo refa alitakiwa aweke kwa makosa ya mchezo yule yote. Ndio maana leo unamuona Ramadhani Kayoko hayupo kwenye mechi, hapewi mechi hata moja. Na sisi tunamwambia Ramadhani Kayoko hatufai kwenye mpira wetu wa miguu. Kuna watu wameshaanza kumwombea ombea huruma huko, kumwombea ombea msamaha. Ramadhani Kayoko alifaa mimi nikakaa wiki nzima bila kula. Ramadhani Kayoko alifaa mimi nikakaa wiki nzima sijasinzia kwa sababu ya Ramadhani Kayoko. Ramadhani Kayoko alifanya mjomba wangu mimi akaparalyze, akapata lower limb paralysis, ward namba 5 Bugando pale Kalazo. Huyo Ramadhani Kayoko sio mtu wa kumuonea huruma.
Mpira huo.
Mimi jana nilikuwa nasikia kuna chombo kimoja cha habari kwa anafanya discussion ya kudi, oh, ni mambo ya kibinadamu. Sio ya kibinadamu. Sisi tunajua mengi kuhusiana na Ramadhani Kayoko. Kuna watu walimwambia lazima Yanga ishinde, na kuna watu wakamwambia bwana Yanga ni timu ya serikali. Nani alimwambia Yanga timu ya serikali? Nani?
Ah, Dr. Mohamed, tusifike
Dr. Mo.
Kuna watu walimwambia Yanga timu ya serikali.
huko. Tusifike huko.
Mimi nawaambia kweli. Na mimi Dr. Mohamed Hamis ikabidi niwasiliane na Chama cha Mapinduzi kuuliza kweli hivi Yanga ni timu ya serikali?
Chama tawala.
Tunaambiwa huku Yanga timu ya serikali, tuambieni. Wale chama chao akasema Yanga sio timu ya serikali, ila ni timu ambayo ina maslahi na nani?
Dr. Mo.
Na serikali, kwa sababu hata Simba ndio hiyo timu hiyo. Hakuna serikali imekaa ikasema Yanga timu ya nini?
Ya serikali.
Ila kuna watu kagenge kwa watu wachache kanakaa na wadau waamuzi, bwana hii timu ya serikali. Tunajua mwaka huu kuna uchaguzi, lazima Yanga ishinde. Wakakaa na kijana yule pale Masaki, sisi tunajua kaka vitu vingi. Wamekaa naye Masaki pale, wakamwambia bwana hii mechi atakiwa ashinde Yanga timu ya serikali.
Sawa sawa.
Na sisi tukauliza serikalini, tukamtafuta waziri, tukamuuliza hivi ni kweli timu ya taifa, timu ya serikali tunajua Taifa Stars, tunajua ni Kilimanjaro Stars, tunajua ni Serengeti Boys.
Dr. Mo. Dr. Mo. Yeah.
Yanga Afrika timu ya serikali ya wapi? Mbona hamjatutangazia?
Sawa sawa.
Tuambieni tujue. Akasema sio
Maneno ya
Mimi kuna
serikali.
kishabiki tu hayo, mimi naamini.
swali hapa Dr. Mo. Kwa mujibu wa maelezo yako nimeelewa kwamba wewe unaamini kiwango cha kocha Fadlu Davids, namna ambavyo ana kikosi cha Simba cha timu yako, si ndio? Hilo la kwanza, lakini la pili pia unakubaliana na performance ya wachezaji wako, umewataja Jean Charles Ahoua, kina Yusuf Kagoma, si ndio eh? Lakini tatu, Simba Sport, nyie kama Simba Sport mna matarajio ya kuchukua ligi kuu Tanzania bara, si ndio?
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye table Kwenye msimamo wa ligi Simba, Yanga, Azam na kidogo Singida Black Stars zimepishana. Simba na Yanga zimepishana takriban pointi 1, si ndio?
Pointi moja.
Lakini Azam ina pointi 36, kuna pointi 7, 7, 6 hapa ama 5, si ndio? Sasa kwa mtazamo wako ama kwa maoni yako unatamani kwenye kikosi chako yafanyike mabadiliko gani ili kuendelea kuboresha ushindi huu ambao mnaupata na kuendelea kutengeneza gepu baina ya wewe unayeongoza ligi na mpinzani wako wa karibu ambaye ni Young Africans?
Kwa sasa hivi kwa sababu dirisha la ndani limeshafungwa, siwezi kusema tunaweza kufanya mabadiliko, lakini dirisha la CAF limeongezeka, si unajua mpaka Februari. Maana international window bado ipo.
Tuseme ya kimkakati ya ndani sasa ya timu.
Yes, sasa mimi kwa maoni yangu na namna ambavyo nimeweza kufanyia analysis kikosi cha Simba, kuna maeneo manne ya kuboresha ili tuchukue kombe la Afrika. Na kombe la Afrika nazungumzia mimi ni CAF Champions League. Hii tunachukua ili shirikisho. Kwa kikosi hiki kinachokiona.
Na kwa ligi kwanza.
Kwa ligi tunachukua kabisa kwa kikosi hiki unachokiona wewe. Lakini hii tuwe timu tishio barani Afrika, tuwe kuna timu namba 6 barani Afrika kuja paka kwenye top 5 mpaka top 4. Kuna maboresho kama manne tunataka tufanye. Kwanza kiungo mchezeshaji. Jean Charles Ahoua anatakiwa ongezewe mchezaji, mtu ambaye anaweza akamsaidia kwenye side number 10. Kuna namna ambavyo Jean Charles Ahoua ana delayment moment. Kuna wakati timu iko kwenye motion, kwenye flow ya mchezo, yeye anapoza mchezo. Hawezi kutoa pasi, atafinya mbili tatu, atarudisha nyuma. Anakata transition to attacking inakatwa, unaelewa? Maana yake anapoza mchezo. Unasema watakiwa Jean Charles Ahoua atoe pasi, atoe. Na Isa akipata mbadala, itakuwa ni sehemu sahihi ya eneo letu la ushambuliaji la Simba kuwa hatari.
Lakini moja ya jukumu la namba 10 kama midfield tunasema ni kudictate tempo ya mchezo. Yeye as a number 10 tunamtegemea kwamba anaweza akafasten ama akaharakisha mashambulizi, ama yeye anaweza akapozesha mashambulizi ya timu pinzani pale ambapo wapinzani wanafanyaje, wanashambulia.
Mashambulizi.
Sasa kwenye hicho unachozungumza unasema anapozesha, pengine ni kupozesha kimbinu zaidi kutokana na majukumu yake ambayo amepewa ama ambayo anacheza kwenye nafasi yake.
Ni kweli, lakini kwa Jean Charles Ahoua imekuwa tofauti. Nikukumbushe michezo miwili tu. Mchezo mmoja wa Simba amecheza na CS Constantine pale Algeria. Ukiutizama ule mchezo, we deserve to win. Of course, ingawa tulifungwa bao 2-1. Wakati tunapata bao moja la Shabalala alofunga kipindi cha first half. Kuna moment alipata tatu Jean Charles Ahoua kwenye eneo la one third ya uwanja. Eneo ambalo alitakiwa kudribble mbili tu ascore. Hakufanya hivyo. Alichokifanya akarudisha, akatang back, akarudisha mpira nyuma. Kisayansi tunasemaje? Maana yake unaikaba timu. Kuna sehemu alishika mpira, Kibu Denis yupo kwenye motion, yupo kwenye space, kwenye position ambayo of which yeye ni rahisi akipewa mpira anaweza akafanya final finishing akafunga. Hii ni Charles Ahoua kufanya hivyo. Davis Mwalimu kule nje alipiga makopo. Maana yake nini? Aliiona ile moment ambayo alikuwa anatakiwa kuifanya Jean Charles Ahoua, lakini hakuifanya. Hizo moment mbili. Ya tatu, kipindi cha pili dakika 87, Elie Mpanzu yupo kwenye njia, yuko kwenye track nzuri. Yeye ana mpira kama kiungo mchezeshaji, alipaswa apeleke mpira ambapo ni penetrative pass kwenye eneo la mbele ili umkute Mpanzu ascore. Yeye hakufanya hivyo, alicho opt akapeka mpira kushoto. Mwalimu Fadlu akainuka akapiga makopo chini, na maana aliona mechi ya juzi Tabora. Kuna sehemu Fabrice Luamba Ngoma alichukua mpira kama as a central back, as a central midfielder, akachukua mpira akaupeleka kwa Jean Charles. Eneo ambalo kupo Jean Charles ilikuwa ni eneo la cycle of arc. Yaani baada ya 18 ile D ya juu ndio ilipokuwa. Ilikuwa ni yeye kuopt vitu hivi viwili, kutoa pasi kwa Elie Mpanzu kushoto au yeye kuscore. Sanaa nyingine ya ziada ambayo haina faida. Atani tena nyuma, arudishe mpira, amfinye tena ile center back ili akae kwenye position nzuri ndio atoe pass, which is wrong. Akakosea, akanyang'anywa mpira. Kocha analalamika kule nje. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunazungumzia.
Kwa hiyo unaridhishwa na performance ambayo anaitoa Jean Charles Ahoua au bado unamdai kwenye eneo hilo la
Bado namdai kwenye eneo la side number 10. Kama Jean Charles Ahoua angekuwa na vitu vitatu.
Cha kwanza?
Cha kwanza ingekuwa na ile tunasema fastness and brain reaction. Yaani maamuzi ya haraka kwenye moment hasa kwenye phase transition phase to attacking. Jean Charles Ahoua angekuwa hatari.
Na angekuwa hana ule, yani hana ule uchoyo uchoyo. Unajua Jean si mchezo ni mchoyo, hana ule umimi. Jean Charles Ahoua angekuwa ni one of the best playmaker ambaye tunaye katika hii taifa.